Kuangalia video yetu iliyotayarishwa na Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Katika utoaji wa elimu ya ujasiriamali, Avic Consultancy imeanzisha utaratibu wa kueleza simulizi za kweli zinazohusu changamoto na mafanikio ya wajasiriamali mbalimbali. Tunakaribisha maoni yako kuhusu video hii na vile vile tunakaribisha usubscribe huduma zetu za video zinazotoka kila wiki. Karibu uangalie video yetu. Halo, karibu mtazamaji wangu wa video. Hii ni simulizi yetu ya sita ya kijana Hamza, msomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliyeamua kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani baada ya kukosa ajira. Kwenye simulizi ya tano, Hamza alitueleza alivyofanikiwa kufungua biashara ya duka la vyombo. Pia Hamza alieleza jinsi mauzo ya vyombo yalivyokuwa ya kusuasua siku za mwanzo wa biashara yake. Na mwisho Hamza alitueleza alivyopata pendekezo la kuuza bidhaa za vyombo vyake kwa utaratibu wa uwakala. Hebu sasa tuendelee na simulizi ya kijana Hamza kuhusu jitihada yake ya kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani. Hebu tuangalie mauzo ya vyombo vya dukani kwa Hamza. Hamza anaeleza, wiki iliyofuata Stella na rafiki zake walianza rasmi kuuza vyombo vya duka langu kwa utaratibu wa uwakala. Anaendelea kusimulia Hamza. Walikuwa wanakuja dukani kwangu kuchukua vyombo na kwenda kuuza kwa wateja. Walikuwa wanabaki na vyombo kwa muda wa siku moja au mbili kutegemea na hali ya mauzo. Hamza anaendelea kueleza. Walipokuwa wanarudi dukani, walikuwa wananipa pesa za mauzo waliofanya na pia walikuwa na vyombo ambavyo hawakufanikiwa kuuza. Walikuwa wananipa pesa yote bila kukata ada yao ya mauzo, kwa kuwa tulikubaliana pesa yao wangelipwa mwisho wa mwezi. Anaendelea kueleza Hamza. Jambo la kushangaza ni kuwa mauzo ya vyombo yaliongezeka sana ikilinganishwa na siku za huko nyuma. Mwezi ule wa pili tangu kufungua biashara, nilifanya mauzo ya vyombo ya shilingi 2,200,000, sawa na wastani wa mauzo ya shilingi 75,000 kwa siku, ukilinganisha na yale ya shilingi 20,000 kwa siku kabla sijaanza utaratibu wa uwakala. Kwa mara ya kwanza nilianza kuona matunda ya ujasiriamali, anaeleza Hamza. Niliona kama nilichelewa kuanza hii biashara. Pengine ningekuwa nimeanza mwaka mmoja au hata miaka miwili iliyopita. Anaendelea kueleza Hamza. Hali ilikuwa ya matumaini kwangu na hata kwa Stella na rafiki zake kutokana na ile biashara ilivyokuwa. Pamoja na mafanikio kuongezeka kwa mauzo ya vyombo, lakini kulikuwa na changamoto zilizojitokeza, anaeleza Hamza. Changamoto ya kwanza ilikuwa nilishindwa kuweka hesabu sahihi za mauzo. Nilikuwa naweka hesabu kutokana na mauzo ya wauzaji badala ya mauzo ya bidhaa. Kwa mfano, mauzo ya shilingi 200,000 kupitia kwa wakala, sikuweka mchanganuo wa bidhaa zilizouzwa. Badala yake niliandika tu mauzo ya vyombo kupitia kwa wakala shilingi 200,000. Sasa hebu tuangalie manunuzi ya vyombo vya dukani kwa Hamza. Hamza anaeleza, kuongezeka kwa mauzo kulikuja na changamoto zake. Kwa kuwa mauzo yaliongezeka sana, vyombo vilikuwa vinakwisha haraka.
Kwa hiyo ilibidi kununua vyombo vipya mara kwa mara, anaeleza Hamza. Changamoto nyingine ni kuwa wateja walikuwa wanataka aina nyingi za vyombo tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Mpaka mwezi wa pili unamalizika, nilikuwa nimefanya manunuzi ya bidhaa zenye thamani ya shilingi 1,500,000. Hamza anaendelea kueleza changamoto alizokumbana nazo. Anaeleza, changamoto ya tatu ilikuwa uwekaji wa hesabu za manunuzi ya bidhaa. Mwanzoni nilikuwa natumia daftari kuandika idadi ya vyombo ambavyo nilikuwa nanunua. Lakini manunuzi yalivyoongezeka, nilianza kuchanganyikiwa uwekaji wa hesabu za manunuzi. Mwishowe niliamua kuacha kabisa kuweka hesabu za manunuzi kwenye daftari. Badala yake nikawa naweka hesabu za ujumla tu. Kwa mfano, mwezi ule wa pili wa kufanya biashara nilinunua bidhaa za thamani ya shilingi 1,500,000. Lakini sikuwa na hesabu ya mchanganuo wa aina za bidhaa hizo za 1,500,000. Hali hiyo ya kutoweka hesabu kamili za manunuzi kulisababisha kukosekana kwa uwiano baina ya vyombo nilivyonunua na vyombo nilivyouza kwa wateja. Sasa kulianza kutokea upungufu wa vyombo dukani, na hali hii ilileta malalamiko kutoka kwa Stella na wakala wenzake. Walisema nilikuwa sinunui idadi ya vyombo vya kutosha kukidhi matakwa ya wateja. Sasa hebu tuangalie hesabu za mauzo na matumizi ya kijana Hamza. Hamza anatueleza, niliendelea kutumia simu kama kifaa muhimu cha kuweka hesabu za mauzo na matumizi. Utumiaji wa simu nao pia ulianza kuonyesha changamoto, anasema Hamza. Upande wa matumizi kulikuwa na matumizi ya biashara kama vile za kulipa bili za umeme, kununua bidhaa, malipo ya kodi, malipo ya ada za wakala na kadhalika. Lakini pia kulikuwa na matumizi yangu binafsi kama vile gharama zangu za chakula, kodi ya pango, malipo ya usafiri yani bodaboda na kadhalika. Sasa hebu tuangalie gharama za matumizi ya biashara. Anatueleza hapa Hamza. Gharama za matumizi ni pamoja na pesa za manunuzi ya bidhaa ambayo nilikuwa nafanya, ambapo wakati mwingine pesa ilikuwa haitoshi kutokana na ongezeko kubwa la mahitaji la wateja. Hapa nilikuwa napata wakati mgumu kutoka kwa Stella na rafiki zake wale wakala ambao mahitaji yao ya vyombo yalikuwa makubwa sana. Kuhusu gharama za matumizi binafsi, Hamza anaeleza, gharama za matumizi yangu binafsi ni pamoja na malipo ya pango, chakula, usafiri na kadhalika. Pale Sinza nilikuwa nakaa kwenye chumba kidogo ambacho sio kizuri. Kodi niliyokuwa nalipa ilikuwa shilingi 40,000 kwa mwezi. Anaendelea kueleza Hamza. Kwa kuwa biashara yangu ilikuwa ni nzuri, basi niliamua kutafuta sehemu nzuri ya makazi. Nilifanikiwa kupata vyumba viwili na kodi yake ilikuwa 60,000 kwa kila chumba. Kwa hiyo kwa mwezi kodi yangu ilikuwa ni 120,000 na nilitakiwa nilipe kwa miezi mitatu. Kwa hiyo kodi ilikuwa 360,000 kwa miezi mitatu. Nililipa kodi ya miezi mitatu na kuhamia kwenye makazi yangu mapya pale Sinza. Anaendelea kueleza Hamza. Upande wa matumizi yangu ya chakula na mambo mengine binafsi, nilikuwa natumia kama shilingi 20,000 hivi kwa siku, ambao ni sawa na shilingi 600,000 kwa mwezi. Hebu tuangalie suala la salio la pesa Kwenye simu, utaratibu ambao alikuwa anautumia Bwana Hamza. Kwa hiyo hapa Hamza anatueleza. Mwisho wa mwezi wa kwanza simu yangu ilikuwa na salio la shilingi 850,000 ukilinganisha na shilingi 730,000 za mtaji wangu wakati naanzisha biashara. Hii ina maana kuwa salio kwenye simu yangu iliongezeka kwa shilingi 120,000 kwa mwezi ule wa kwanza tangu nilipoanza biashara. Hamza anaendelea kueleza. Mwezi wa pili wa biashara mambo yalikuwa mazuri zaidi, kwani kwenye simu yangu kulikuwa na salio la shilingi 1,250,000 ilipofika mwisho wa mwezi, ikilinganishwa na salio la 850,000 niliyopata mwisho wa mwezi wa kwanza. Maana yake ni kuwa kulikuwa na ongezeko la salio kwenye simu la shilingi 400,000. Hamza anaendelea kueleza, kama isingekuwa zile shilingi 360,000 nilizotumia kulipa kodi ya pango pale Sinza na shilingi 600,000 za matumizi yangu binafsi ya mwezi, pengine salio la simu lingekuwa shilingi 2,210,000 kwa mwezi huu wa pili. Anaeleza Hamza. Hata hivyo, nilifarajika baada ya kufahamu kuwa ongezeko la salio la mwezi wa pili wa biashara la shilingi 400,000 ikilinganishwa na ongezeko la salio la mwezi wa kwanza la shilingi 120,000 la mwezi wa kwanza, biashara ilikuwa ni nzuri. Nilijipa moyo kuwa mwezi utakaofuata au mwezi uliofuata ambao ni mwezi wa tatu tangu biashara kuanza, pengine ungekuwa ni mwezi mzuri na wenye mafanikio makubwa, Hamza anaeleza. Ndugu mtazamaji wa video, sehemu ya 6 ya simulizi yetu ya Hamza inaishia hapa. Unadhani mpaka sasa kijana Hamza anakwenda vizuri kuhusu jitihada zake za kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani? Unadhani ungemshauri jambo gani mpaka hapo alipofika? Simulizi yetu ya Hamza sehemu ya 7 itaendelea kwenye video inayofuata. Kama una maoni kuhusu jinsi ya kuboresha simulizi za ujasiriamali, tufahamishe kupitia video hii au tuandikie kupitia email address inayoonekana kwenye video. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Asante kwa kuangalia video yetu na karibu tena.